Ninakukabidhi funguo na helmet mbili ya kwako na abiria ukiwa naye, labda mkulima unaenda naye shambani. Kwa hiyo ninawataka mtumie pikipiki hizi kwa ajili ya kuboresha kilimo na huduma za ugani kwenye halmashauri yetu. Tumekabidhi pikipiki 21 katika halmashauri ya mji wa Tunduma zenye thamani ya shilingi milioni 63, kwa sababu pikipiki moja ina thamani ya shilingi milioni 3. Hiyo pikipiki moja yenye cc 150 Boxer ina thamani ya milioni 3. Na moja ya kazi ambayo tunategemea waifanye ili kuwezesha wakulima wetu walime kitaalamu na wapate matokeo sahihi kutokana na aina ya udongo ni kupima afya ya udongo. Kwa hiyo tunategemea pikipiki hizi zitatumika na zitawezesha kuwafikia wakulima.
Pikipiki hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zitafanya kazi kubwa sana. Tuna wakulima wengi na wengine walikuwa hawafikiwi kwa sababu ya vitendea kazi kutokana na mazingira walipo na watumishi wetu. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa vitendea kazi hivi tutatufikisha salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee kabisa ambavyo ameweza kuona watumishi wake wa ugani nchi nzima wapate pikipiki. Ni jambo kubwa sana, halijawahi kutokea tangu tupate uhuru kwa watumishi wote nchi nzima kupata pikipiki, watumishi wa ugani. Na hasa ukizingatia zaidi ya 70% ya mapato yetu yanatokana na mazao ya kilimo. Kwa hiyo hii itaenda kutuongezea sio tu tija katika kilimo, lakini pia hata katika mapato tunayoyapata itatusaidia kuongeza mapato pia kwa njia nyingine.
Asante. Kwa jina ninaitwa Zawadi Mwampashe, ni afisa kilimo daraja la kwanza halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini kupitia chombo hiki cha usafiri ambacho tumepatiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitaturahisishia, kitatusababisha uwezo wa kuwafikia wakulima wengi kwa siku, tofauti na awali ambapo tulikuwa hatuna vitendea kazi hivi. Lakini kama halmashauri tunayo huduma ya upimaji wa afya ya udongo. Kwa kweli tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kuwafikia wakulima katika kutoa ushauri, lakini pia na katika uchuaji wa sampuli za udongo kwa ajili ya kuzipima, maana tunavyojua udongo ndio unaohifadhi chakula cha mimea. Lakini kwa kupitia hizi pikipiki, maafisa ugani itawarahisishia kuweza kuwafikia wale wakulima na kukusanya sampuli za udongo ambazo tunaamini kupitia hilo tija ya uzalishaji itaongezeka, maana wakulima wetu watajua udongo wao unapungukiwa nini.